BMG pamoja daima.
Kama mnafahamu, leo tumetembelea mgodi wa North Mara hapa Tarime unaomilikiwa na kampuni ya Acacia. Nimeongozana na waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko, mkurugenzi mkuu wa NEMC na kamati na timu ya wataalam wa serikali kutoka taasisi mbalimbali ilikuwa imeundwa kufuatilia masuala ya uzingatiaji wa sheria ya mazingira na masuala mengineyo katika mgodi ule. Kama mnafahamu kihistoria, mgodi ule pale Nyamongo umekuwa na changamoto nyingi za mazingira, za fidia, migogoro na kadhalika. Lakini kilichotuleta leo sisi ni masuala ya mazingira. Kama mnafahamu, Mheshimiwa Rais mwaka jana alitoa maelekezo kwetu sisi kufuatilia na kuchunguza kuhusu uharibifu wa mazingira ambao umekuwa unalalamikiwa na wananchi kwa miaka mingi, kwa miaka zaidi ya 10 sasa. Kwa kazi ile ilifanyika kwa awamu mbalimbali. Awamu ya kwanza ilifanyika, yakabainika makosa, wakapigwa fine, wakapewa maelekezo mahususi ya kuyatekeleza katika kipindi mahususi. Kwa hiyo ziara yetu leo ilikuwa ni kufuatilia utekelezaji wa yale maelekezo yaliyotolewa na makubaliano yaliyofanywa kati ya kampuni, kati ya mgodi na timu ya wataalam kwa upande mmoja, lakini pia maelekezo yaliyotolewa katika ile amri iliyotolewa na NEMC. Yalikuwa ni mambo mengi ambayo walipaswa kuyafanya katika kipindi cha miezi miwili mitatu. Sasa tulichobaini katika ziara yetu hii ni kwamba kwa sehemu kubwa yale ambayo yalielekezwa katika ile amri ya NEMC hayakutekelezwa yote. Vile vile makubaliano kati ya kampuni, kati ya mgodi na wataalamu wa serikali pia hayakutekelezwa yote. Kwa ambacho tumeona ni kwamba kwa hali ilivyo sasa bado uharibifu wa mazingira unaendelea, na kwa sehemu kubwa uharibifu unafanyika katika bwawa la kuhifadhi maji sumu. Yale maji ambayo yanatokana na kuchakata makinikia ili mawe ili ipatikane dhahabu yanajazwa katika bwawa, na lile bwawa lina utaratibu wa kulijenga mahususi kabisa. Mara nyingi wanaweka plastic au wanaweka aina ya udongo ambao unafanya yale maji yasiingie kwenye mfumo wa ardhi na kuingia kwenye mito na vijito. Lakini ile bwawa lilivyojengwa kwa miaka mingi halikujengwa kwa utaratibu huo. Kwa miaka mingi maji yenye sumu yamekuwa yanavuja na kuingia katika mikondo ya maji, kuingia katika chemchemu, kuingia katika mito na vijito, lakini pia kuingia katika ndani ya ardhi. Na matokeo yake, na baadhi yenu mmeshuhudia, yamesababisha athari kubwa kwa mazingira, athari kubwa kwa mifugo, athari kubwa kwa watu, uhai wao na afya zao. Sasa sisi kama serikali wajibu wetu wa kwanza kabisa ni kulinda usalama wa watu, mali zao na afya zao. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tunachukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba ile shughuli ya uchimbaji pale madini inaendana na misingi ya hifadhi ya mazingira, inaendana na misingi ya ulinzi wa afya za watu, mifugo yao na mali zao. Kwa hiyo baada ya kuja leo na baada ya kazi nzuri sana iliyofanywa na wataalamu mbalimbali kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kutoka Wizara ya Ardhi, Wizara ya Maji, NEMC, Wizara ya Madini na taasisi nyinginezo, ambao walitoa ushauri mzuri na walifanya ufuatiliaji na kupendekeza kwetu hatua za kuchukua baada ya yale tuliyokubaliana kuwa hayakutimizwa. Kwa hiyo ambacho tumeamua leo ni kwamba mgodi ule sasa utapewa adhabu nyingine kubwa kuliko iliyowahi kutolewa ya fine kwa shughuli ya uharibifu wa mazingira hapa nchini, na wataandikiwa oda mpya na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira ambao ndio lenye wajibu wa kisheria wa kutoa adhabu hiyo. Kwa hiyo nitampa nafasi Mheshimiwa Waziri wa Madini aseme kidogo, alafu pia mkurugenzi wa NEMC na atueleze hiyo oda Ambayo inaenda kuandikwa na itatolewa wiki ijayo kwa mgodi wa North Mara ina mambo gani kutokana na yale ambayo yametokea. Kwa kama kuna mengine tutaongezea. Kwa karibu Mheshimiwa Waziri.
Asante. Na mimi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, nawapongeza sana wataalamu wetu kwa kazi kubwa walioifanya kwa muda mrefu. Na toka tumeanza hili zoezi limekuwa kama sinema ya aina fulani. Tunawaambia rekebisha hiki, wenzetu bahati mbaya walikuwa hawachukui hatua za kurekebisha. Nitangulie tu kusema kwamba kama serikali hatufurahi kuona tunatoa adhabu kwa mwekezaji wa aina yoyote. Sisi furaha yetu ni kumwona mwekezaji anayekuja hapa nchini anachimba kama ni madini, atoe madini, atoe gharama zake za uendeshaji, apate faida ambayo anadhani anaweza kuipata. Kwa hiyo option ya kutoa adhabu kwa mtu kama serikali hatuifurahi kabisa, na ni jambo ambalo tusingependa liendelee kujitokeza kwa mwekezaji mwingine. Lakini mazingira yanatulazimisha kwa sababu wananchi wanaumia. Ukienda kuangalia maji yenye sumu kali yametiririshwa kwenye mashamba na maeneo yao. Sasa kama serikali hatuwezi tena kukubali, kwa sababu thamani ya maisha ya Watanzania ni kubwa mno kuliko kitu chochote, na ndio wajibu wa serikali yoyote kulinda usalama wa watu wake. Kwa hiyo tutaendelea kusimamia migodi yote nchini, huu sio tu huu wa Acacia, lakini vile vile migodi mingine. Na nitoe wito kwa wawekezaji wote nchini wafuate sheria na taratibu. Sheria zimewekwa na sheria zenyewe wanazijua hata kabla ya kuja kuwekeza, wazifuate. Sisi tusingependa kuonekana tunakwenda kwenye mgodi kwenda kufunga au kutoa adhabu au kutoa faini au kuzungumza lugha nyingine yote. Tunataka tuzungumze biashara, aje mteja pamoja na serikali kama mbia wa maendeleo, tubadilishe nchi yetu kwa rasilimali zetu. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana NEMC kwa kazi kubwa waliofanya, lakini nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa hatua kubwa hii uliyoifanya ya kuja mwenyewe, na niwaombe sana Acacia watekeleze sheria zote za nchi hii. Tunazo taarifa yako makando kando mengi. Ikija kwenye local content kuna shida. Ukienda kwenye mambo ya mikataba walionayo na CSR kuna matatizo madogo madogo. Hayo yote pamoja na fidia. Na hili jambo la fidia hapa North Mara limekuwa la kudumu na sugu sana. Kazi wanayofanya ni kuchelewesha. Lakini nafurahi kwamba Chief Valuer wa serikali ameshachukua hatua kubwa sana. Tuko mwishoni kwa ajili ya kuja kufanya tathmini upya kwenye maeneo ambayo wananchi walikuwa wamepunjwa. Narudia kusema kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli haiko tayari kuona wananchi wake wanaishi kama wakimbizi kwenye nchi yao. Wananchi wameondolewa kwenye maeneo yao, hawawezi kuendeleza, lakini mgodi unaendelea. Tunataka walipwe fidia yao halisi na maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo tunasema tu kwamba wafuate sheria, wafuate taratibu, serikali tutawapa ushirikiano.
Basi Mkurugenzi Mkuu, tueleze adhabu.
Asante. Ya kimsingi kwa uchafuzi ambao tumeushuhudia siku ya leo, jina langu naitwa Dr. Samuel Gwamaka Mafwenga, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Mazingira la Taifa. Kwa uchafuzi ambao tumeuona siku hii ya leo, kimsingi mgodi ulitakiwa ufungwe, na ni uchafuzi ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu, na kama alivyokwisha zungumza mawaziri wote wawili, okay, ni jambo ambalo kwa kweli linahatarisha afya za wananchi, na kwa sababu ya kuona tu kwamba kuna mazingira mazuri ambayo tunatakiwa kama serikali kuyatengeneza, ndio maana itakuwa mgodi ufungwe. Lakini sasa hivi tunawapiga faini ya bilioni 5.6. Okay, na tunawapa miezi mitatu. Ndani ya hiyo miezi mitatu wahakikishe kwamba uchafuzi wowote unaotokea wa mazingira katika lile bwawa la sumu unazuiliwa. Zaidi ya hayo, wajitahidi kutengeneza bwawa mbadala ambalo litaweza kukusanya hizo taka zingine ambazo zitakuwa zikizalishwa. Na naomba tu nitoe hili kama vile vile ni angalizo kwa migodi mingine yote ambayo ina operate hizi tailings dams, kwamba wawe makini sana kwenye suala la uchafuzi wa mazingira, hasa kwenye haya mabwawa ya sumu. Kwa sasa hivi tumeanza na North Mara, lakini naomba tuna migodi mingine mikubwa yote na wachimbaji wengine wote wajue kwamba kwenye tailings dam tutakuwa makini sana kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji havichafuliwi, kuhakikisha kwamba afya za Watanzania zinaendelea kuboreshwa. Asante sana.
Labda ngoja tuongeze kidogo. Kuna vitu kadhaa vya ku nani hapa. Kwanza, adhabu ile iliyotolewa fine inabidi ilipwe ndani ya wiki 2, nadhani ndio utaratibu. Tangu tarehe ya ile amri.
Itakapotolewa. Lakini vile tumekubaliana, nadhani mkurugenzi hapa atarekebisha kwamba tunawapa kipindi cha wiki 3, sio miezi mitatu, wiki 3 kurekebisha ile hali. Na niseme kwamba dhamira sio kufunga mgodi, na hamna anayetaka kufunga mgodi, na mchakato wa kufunga mgodi una taratibu zake za kioperesheni. Pale mgodi hauna tatizo. Chenye tatizo ni lile bwawa linalohifadhi maji yenye sumu linavuja, na lile bwawa lina utaratibu wake wa kulijenga na wa kulisimamia. Kwa kanuni za ujenzi wa lile bwawa ndio zimekiukwa, na hivyo imepelekea maji yenye sumu kuingia kwenye mito na visima, na hivyo kuleta athari kwa watu. Kwa hiyo ambacho kitafanyika ndani ya wiki 3 ni kwamba yale masharti yatakayotolewa kwenye amri yasipotekelezwa, sio kwamba mgodi utafungwa, hapana. Leseni ya kuendesha lile bwawa itasimamishwa kwa muda. Naomba nirudie kwamba katika kipindi cha wiki 3, kama masharti yatakayotolewa katika amri itakayotolewa na NEMC kama hayajatimizwa, basi leseni ya kuendesha lile bwawa, kwa sababu lile bwawa linaendeshwa kwa leseni, itasimamishwa kwa muda. Na baada ya hapo, kama bado masharti hayataenda kutekelezwa, basi ile leseni itaondolewa kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo hapo ni kutoa nafasi kwa wenzetu kujenga bwawa jipya, kwa sababu hatufungi mgodi na mgodi hautafungwa, ila watakapojenga bwawa jipya itakuwa rahisi zaidi kwa wao kuendelea. Na mimi naungana na Mheshimiwa Waziri wa Madini kwamba hatufurahii kabisa kufunga biashara au shughuli za kiuchumi au za uzalishaji za watu, lakini kwa hali inavyoendelea sasa tutaonekana ni serikali ambayo haiwajali watu wake kabisa, kwa sababu hapa tuliposimama sasa hivi sumu inaingia kwenye mikondo ya maji na mito na vijito, na hili jambo limelalamikiwa miaka zaidi ya 10. Mtakumbuka kamati ya bunge mwaka 2009 ya kwanza ilikuja kabisa tena, Mheshimiwa Ndugai wakati huo akiwa mwenyekiti wa kamati ya bunge, na wananchi na ushahidi ukatolewa. Kwa vipimo vimechukuliwa pale na wataalamu wetu, vimepelekwa kwenye maabara ya mkemia mkuu wa serikali na imethibitika na imedhihirika kwamba kuna sumu. Kwa hiyo tunapenda mrahaba, tunapenda mapato ya dhahabu, lakini tunajali maisha ya watu wetu zaidi. Na huo ndio msingi wa maamuzi haya. Lakini msingi mwingine ni kujirudia rudia kwa makosa kwa miaka 10 sasa. Kosa lile lile bana, zuia sumu inaingia, zuia sumu inaingia. Pili, makosa mengi. Nataka niseme msingi wa faini iliyotangazwa na NEMC. Kwanza ni kujirudia rudia, msingi wa ukubwa wa faini. Kwanza ni kujirudia rudia kwa makosa. Pili ni makosa mengi. Tatu ni makosa kuendelea kwa muda mrefu. Nne ni ukubwa wa athari za hayo makosa kwa afya za watu na kwa mazingira. Na tano, Mheshimiwa Waziri, ni kutoa taarifa zisizo za kweli kwa mamlaka kuhusu hatua ambazo zimechukuliwa. Kwa hiyo yote haya wanasheria wanajua, wa NEMC watayatengeneza katika utaratibu na katika mlolongo ambao utafikia kiwango hicho ambacho wamekieleza. Kwa sisi kama serikali tuko tayari kuendelea kuzungumza na wenzetu kuhakikisha kwamba hali inarekebika na shughuli ile inafanyika kwa msingi wa mazingira safi na bora.
Sisi kila siku unapoona tunalalamika, kati wa watu ambao wanaathirika na maji ni sisi wananchi wa Matongo. Tunalia kila leo, tusaidieni jamani, serikali ndio tunaiombi tusaidie, sababu unaweza ukaangalia tunapoishi mji huo hapo maji haya hapo, tunashindwa namna ya kuishi. Watoto kila leo wanaugua, na leo ukienda kutoa maelezo mgodini unaambiwa hayo maji ni ya mvua, wakubwa walishakuja wakaona hiyo haina shida.
Kufuatana na mazingira tulionayo, Kwa kweli mgodi hautujali kabisa, kwa sababu ukitaka kuangalia mpaka sasa hivi haya maji yanayotiririka kwenda huko chini mpaka yanaingia mpaka Ziwa Victoria, hata masalio ya samaki yanapungua. Tumelalamika miaka mingi sana. Mimi nilishawahi hata kumwambia diwani, wakaja wakaangalia, lakini mgodi hautekelezi. Tunaomba serikali mfanye nini, mtusaidie, tuko chini ya miguu yenu.